Tunamshukuru sana sana sana. Pia tunashukuru ambao mmeambatana nao. Naye kwanza kabisa ni Padre Castro Ngoy. Baba, simama wapungie makofi kwa Baba. Pia tunaye Sister Eric, simame popote alipo. Shukrani sana sana. Lakini pia hapa madhabahuni tunaye padre ambaye kwa majina anaitwa Thomas Njue. Basi naye kwa heshima na taadhima asimame tupungie mkono. Asante sana baba kwa kuja kujumuika nasi katika siku ya leo ambapo tunafanya shukrani kwa parokia yetu kutimiza miaka 2 tangia iwe parokia. Basi shukrani nyingine ziende kwa msaidizi.
Basi ameweza kuruka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo leo wana Bonyokwa tutakuwa mbashara. Asanteni sana sana sana, karibuni karibuni mara kwa mara tunapofanya maadhimisho haya. Basi sasa linalofuata nitamkaribisha mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia, yeye atatusomea risala fupi, na baada ya kumaliza kusoma risala hiyo basi tukio ambalo litafuata ni la uzinduzi wa mfuko wa ujenzi wa kanisa ambalo tunatarajia kulijenga, na kama ishara basi atakata utepe ambao upo hapo umezungushiwa katika picha hii yenye michoro ya kanisa hilo. Kwa hiyo basi, na baada ya kufanya tendo hilo la kiibada, basi itakachofuata itakuwa ni wasaa wa Baba Askofu basi kukaa pamoja nasi hapo, na basi kila mmoja kwa namna ambavyo amewiwa basi atakuja kutoa zawadi. Wanabonyokwa ni wacha Mungu wanaojielewa, si ndio? Ndio. Na tena ni wakarimu, si ndio jamani? Tunavyotembelewa na kiongozi wetu mkuu katika jimbo, basi ni vizuri basi na sisi tuonyeshe ukarimu. Ana mambo mengi sana ya kufanya Baba Askofu. Ana mambo mengi sana ya kufanya. Kumbe basi kile ambacho mnamshika kama mkono shukrani kwa sisi wanaparokia Bonyokwa, basi kinaweza kikaenda kutegemeza parokia za pembezoni, kuna kusomesha waseminari, kuna